Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Septemba 8 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja nikupitisha katika habari ambazo zimejiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo, katika zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo anasema Samia, Afrika ibadili sera mifumo kilimo, ataka tathmini vipaumbele, asema ni aibu kufa kwa njaa. Dkt. Mwinyi, Ruto, Ndayishimiye, Macky Sall watoa neno. Ni habari hizo ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo, ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema aanika mikakati ya Tanzania masoko ya mazao, Bashe atangaza neema ufadhili BBT. Haya. Lakini habari nyingine nasema bunge lataka tathmini uagizaji mafuta, Bashungwa acharuka wadaiwa sugu TBA. Haya, ni mawaziri wapya hao sasa wameanza kazi kwa moto hali ya juu. Lakini Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa anaandika HES tunataka rekodi zaidi ligi ya mabingwa. Ni habari nyingine nasema Miquissone ampa jeuri Robertinho, Mayele Saido waipa funzo bodi. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Tukienda gazeti Nipashe, wao habari kubwa wanaandika mageuzi makubwa yaja kilimo Afrika, marais wakubaliana uwekezaji miundombinu na masoko, Samia aanika mikakati ya Tanzania. Habari nyingine anasema Majaliwa amtwisha mzigo Biteko kupaa bei ya mafuta, polisi wapiga stop mikutano ya Tundu Lissu. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Ukurasa wa michezo gazeti Nipashe habari kubwa wanaandika Simba yaanika siri kurundika makipa, lengo la mnyama ni kufikia malengo katika mashindano. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Nipashe. Gazeti Uhuru wao habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wanasema mwelekeo mpya. Ni habari hizo zimeandikwa hivyo. Rais Samia atoa somo kwa viongozi Afrika kuweka kipaumbele kwa vijana sekta ya kilimo. Asema ni aibu bara la Afrika kuwa na baa la njaa au vifo vitokanavyo na njaa, akitaja kilimo kuwa sekta muhimu itakayomkomboa wa Afrika kiuchumi. Ni habari zilizopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine anasema Majaliwa ampa kibarua Biteko sakata la mafuta. Chatanda azindua kamati ya uchumi fedha UWT. Ni habari hizo zilizopewa uzito katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Lakini Uhuru ukurasa wa michezo anaandika Yanga Singida namba zinaongea kimataifa. Ni habari hizo. Lakini mabeki wampasua kichwa Robertinho. Ni habari zilizopewa uzito katika ukurasa huu wa michezo. Nembo ya championship yazinduliwa. Ni ukurasa wa Uhuru huo michezo. Tukienda gazeti Majira, wanasema Tanzania yafunika ubora mikutano AGRF, marais viongozi mbalimbali waimwagia sifa nchi, wasema haijawahi kutokea, Samia atoa mwelekeo wa kilimo. Ni habari zopewa uzito huo. Lakini aanika mikakati ya nchi mkutano AGRF. Majaliwa atoa maelekezo changamoto ya mafuta, Kikwete azipa somo nchi za Afrika, ataka tafiti. Ni Majira hilo ukurasa wake wa mbele. Majira upande wa michezo habari kubwa anaandika NBC TFF yazindua chapa ya NBC Championship, mbioni mechi kuonyeshwa live. Haya ni habari hizo katika gazeti la Majira upande wa michezo. Lakini habari nyingine anasema Robertinho mawazo yote kwa Dynamo. Haya. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa ambao wameipa uzito ni wanasema yaliyojiri AGRF, msimamo Afrika. Marais washiriki mkutano wa jukwaa la mifumo ya chakula, wajadiliana na kuchambua namna sahihi ya kuongeza uzalishaji wa chakula, ufadhili na uwekezaji katika teknolojia Watajwa. Rais Samia asema ni aibu kwa Afrika kulalamika kukosa chakula. Habari nyingine nasema vijana wanawake kubeba jukumu la kuzalisha chakula. Ni habari zo katika gazeti hilo la Mwananchi. Gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwana Sports. Wao habari kubwa anaandika Scud apewa Almerek. Ni habari hizo. Lakini Robertinho aanza na kiungo Dynamos, Luis Cramo wamtisha kocha. Habari nyingine anasema Boko kuvuna shilingi milioni 200 ni kutoka wapi? Basi ukisoma gazeti lako Mwana Sports unaweza ukabaini anavuna kutoka wapi hizo milioni 200. Habari nyingine anasema Anton huyu bado ngoma ngumu. Azam FC asaka kipa mpya bara. Ni habari hizo kutoka gazeti la Mwana Sport. Na mtazamaji wa NEC Online TV, basi mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha habari za magazetini hii leo. Kumbuka ulikuwa nami Mroki Mroki, hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV. Kwa heri.